Niko na mama hapo, tukasikie venye tunataka tusikie foundation, kwa nini alianzisha foundation na kwa nini leo tuko hapa juu ya foundation, tunafanya nini? Na tumeona machokora wamekuwa hapa leo. Wacha niseme ni machokora wamekuwa hapa leo. Kwa nini wamekuwa hapa? Niaje mama?
Nzuri sana.
Jina unajiita?
Ninajiita Pastor Trizzah ama Trizzah Faith in the house. Yeah.
Hii foundation ni foundation ya nini mlianzisha?
Okay, samahani, nitaanza na kukuambia vile unavyoniuliza si vile, kwa sababu mimi si mwanzilishi. Kuna yule ambaye ni mwanzilishi ambaye majina yake ni Shira.
Sheila.
Shira ndio mwenye mwanzilishi, ndiye alikuja na maono haya, maono mazuri, maono ya kupeleka watu mbele.
Na tukiongelea foundation, tumeona leo umekuwa na vijana wengi hapa. Au vijana ni asua kwa ule mtu hakufika hapa, unaweza mwambia hao vijana walikuwa wanafanya nini?
Hao vijana wetu walikuwa, mmoja wao ni wenye wa mtaani, na hao vijana vile walikuwa pale mtaani, hao ndio tumekuja kuwa tumejumuika nao siku ya leo ili kwamba tuweze kusaidiana nao. Yeah.
Na tumeona mam, tumeona umewapea nguo, umewapea mafuta ya ng'ombe, hizo vitu zote mlikuwa mnawapea kwa nini?
Tulikuwa tunawapee ku show the smile, as you can see here, t-shirt imeandikwa ya kwamba tuonyeshe smile, yani smile ile ndani ya roho. Unajua kuna watu huwa wanafanya vitu ambavyo si kawaida, lakini hapa tunafanya kitu legit, kitu yenyewe.
Na ukiongelea kusmile, hii ni kusmile gani kwanza una smile? Because wale vijana walikuwa pale na wamekula, wameshiba, unajua wamekula nyama, alafu umewapea nguo, umewapea mafuta ya ng'ombe. Yani madhumuni ya kuwapea hizo vitu ni nini haswa?
Hasa sana ni kuwaleta karibu pamoja na sisi, kwa sababu utakumbuka wale watoto wamewachwa na wametupwa kule mtaani, huwa wamesahaulika kidogo. Na jambo ambalo ninajaribu kusema ya kwamba kule kuput smile si kule kuonyesha meno, lakini ni kule kusmile mpaka ndani yao, yani wajisikie wakiwa sawa kama wamekumbukwa na watu wengine.
So nyinyi ile kitu mnafanya, mnaenda pale mnachukua machokora ama ilikuwaje? Ilikuwaje? Unajua ile kitu mimi nataka kuelewa ilikuwaje mpaka mkakuwa nao mkaleta hao vijana hapa? Because tunajua chokora ni wale wanapatikana kwenye street, lakini nyinyi kwa hii foundation yenyu mmewaleta hapa church na mmewapea manguo manini manini, ilikuwaje ndio mkakuja na hiyo idea?
Amen. Sawa. Kitu ambacho ninaweza ongezea pale, sisi tu kukwenda kuokota machokorati na kuchukua, lakini tulikuwa wanafuatwa moja kwa moja na mtu anaeleza ni kitu gani angependa, angetaka kuendelea, angetaka kufanya nini, anakuja na maono yake. Na sisi pia tunaongozwa na maombi, huwa hatufanyi vitu kihorera horera, huwa tunaomba na tukiomba tunatembea, na tukitoka tunawasikiliza, na tukiwasikiliza basi tunaona ya kwamba ni watoto ambao wanaweza kusaidika ama tunaweza kumove nao.
Okay, nikiendelea wacha nikuulize kwa hii foundation yenye venye mmeendelea hivi, unaona kama hii kanisa wale machokora wote wanaowatch huku nje wanatazama, si unaona ni kama wote watajileta kwa hii kanisa?
Okay, hata ombi letu ni kufikia wote, na ninapoongelea kanisa, kilichozaliwa na maombi ni maombi, kumaanisha hii kitu si hapa tu, kinatakikana kiende mpaka international. Si hapa tu penye tunafika, tuende mbali. Maono yetu yani si ya kukufia hapa, ni maono ya mbali, tuende na tusonge mbali.
So ukiongelea wacha tukienda tukimaliza, ukiongelea hii foundation tuseme kuna mdhamini yote amejitokeza kuwasaidia?
Okay, kama siku ya leo tutakumbuka ya kwamba tulikuwa na MCA ndio mwenye amekuwa hapa kama mgeni wa heshima, kumaanisha mambo yatakuwa mazuri, kumaanisha pale mbele mambo ni mazuri, yatasonga na yatakuwa fresh. Kwa hivyo tusichoke, tusichoke, bado Mungu yuko pamoja na sisi, na tunajua ya kwamba kwa mwisho wa mambo haya tutakuwa na watoto wengi na tutasonga na tutaendelea.
Watu wangu wa nguvu, kama kawaida, umesikia hao wanalisha watoto, wanawapea manguo. Sisi hatuna manguo, hatuna nini lakini kwa ule mdhamini yote amejitokeza kuwapea, abarikiwe na aongezewe.